USM Alger ndio bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu huu wa 2022-2023 kwa kuifunga Yanga. Haijalishi wamepoteza katika uwanja wao nyumbani, lakini wana faida ya kushinda katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa magoli mengi 2-1, na leo hii wametawazwa kuwa mabingwa. Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa, ambaye mara nyingi huwasilisha ahadi ya mama kwa kununua kwa kila goli katika michuano hii ya kimataifa kwa Simba ambao walishaondoka mapema pamoja na Yanga ambaye safari yao imeishia hapa kwa kuwa mshindi wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika. Gerson Msigwa mara baada ya Yanga kushika nafasi ya pili ameandika hivi: najua wengi tulitamani tukamilishe historia kwa kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika. Hata hivyo kombe tumelikosa kibabe sana. Kongole wananchi Yanga, mmeupiga mpaka basi, mmewapa pumzi ya moto mpaka wameomba pole. Na kama mlivyoondoka Alger Kitemi mkiwa na ndege, na mtaondoka kibabe zaidi kwa pipa letu lile lile. Nina uhakika wachezaji wa USM Alger hawataamka wiki, sio kwa mchaka mchaka ule aise. Wananchi hamna baya, they always next time the hunter never miss and sky is a limit. Hii ni nukuu ya msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa, ambaye mara nyingi huwasilisha fedha za Mama Samia, ambaye ameahidi kununua kwa kila goli katika michuano hii ya kimataifa. Kwa upande wa Simba ambao waliondoka hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, walishakomba fedha zao, lakini Yanga waliendelea kuchukua fedha za Mama Samia na mpaka akaahidi hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika kwa kununua kila goli shilingi milioni 20. Yanga tayari walishapata milioni 20 ya kwanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye ushindi wa USM Alger wa magoli 2-1, lakini leo hii wana uhakika wa milioni 20 nyingine mara baada ya kushinda katika uwanja wa ugenini. Japokuwa hawajakuwa mabingwa ila wameshinda katika uwanja wa ugenini Yanga. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.